Sikubali. Na ukisema haukubali, maana yake haubatizwi, unawekwa pembeni, na wale waliokubaliana na mambo hayo, hao ndio wanaobatizwa. Sasa mimi nataka kuongea jambo moja hili hapa katika kiapo namba 8. Kiapo namba 8 kinauliza hivi: je, unalikubali fundisho la Biblia la karama za Roho? Na je, unaamini kwamba karama ya unabii ni moja kati ya alama za kulitambulisha kanisa la waliosalia? Kipawa cha unabii, karama ya unabii ndio identifying mark, yani ndio alama inayolitofautisha kanisa hili la Waadventista wa Sabato na makanisa mengine. Na wote katika kiapo hiki tulisema ndio, ninaamini. Ninauliza, naamini? Ndio, ninakubali, ninaamini. Sasa hoja ya msingi ni kwamba wengi wetu tuliobatizwa, na nadhani hata na mimi nilipobatizwa, of course mimi nilianza kujifunza funza, inaweza iwe tofauti, lakini wengi wetu hili jambo huwa tunaulizwa hata hatujui lina maana gani, hata hatujui hicho sasa ndio kitu gani, hiyo karama nayo ndio ikoje, na sasa inahusianaje na kulitambulisha kanisa la waliosalia. Kwanza hao waliosalia ni wapi sasa? Unaona? Sasa na jambo la kuapa ni kubwa sana. Unapoapishwa jambo afu useme ninaapa, yani ni unafanya agano. Sasa kwa trendi yetu ilivyo, kama somo tutajifunza hapa, wengi wetu kwa kadiri tunavyosafiri, ili jambo linaanza kuonekana tu ni kama lipo tu kwenye vitabu. Tunasikia sikia kuna kitu kinaitwa karama ya unabii, kuna kitu kinaitwa roho ya unabii. Na wengi wetu tunafahamu roho ya unabii, hii roho ya unabii ni kitu gani? Na mchana wa leo ninataka tujifunze kwa kina sana, na hasa kulingana na mambo yanavyokwenda katika ulimwengu wa leo wa kiroho, ikiwemo na kanisa letu la Waadventista wa Sabato. Kwa dakika chache zilizosalia tuombe. Baba wa mbinguni, ninakusihi kwa kadri Roho wako aishivyo, niongoze Bwana na kuzungumza kupitia kinywa changu kama kipaza sauti chako, ili unene na watu wako. Nitumie kwa kadri upendavyo kwa utukufu wa jina lako. Tuinue leo kama kanisa tena, ukuturejesha katika matengenezo na msingi wa imani yetu kama kanisa, kwa ujio wako ulio karibu sana, katika jina la Yesu, amina. Katika kitabu cha Hosea, Hosea sura ya 12 aya yenyewe ni ya 13. Nitaisoma. Neno la Mungu linasema, kitabu cha Hosea. Hosea ni baadaye baadaye tu, si mbali sana na Danieli hapo, Amosi. Hapa Hosea sura ya 12 aya yenyewe ni ya 13. Sikiliza neno la Mungu linavyosema. 12:13 Hosea. Sasa ninasoma Biblia ya Kiswahili. Hii Kiswahili inaitwa Neno. Hii Biblia yangu inaitwa Neno. Kiswahili chake ni Kiswahili kilichoboreshwa zaidi kulingana na mazingira yetu ya sasa. Inaweza isomeke kama wewe, lakini Biblia inasema hivi: Bwana alimtumia nabii kumpandisha Israeli kutoka Misri. Kwa njia ya nabii alimtunza. Bwana alimtumia nabii ili awaongoze watu wake kutoka utumwani Misri kwenda katika nchi ya ahadi. Na hata alipofika katika nchi ya ahadi, Israeli akahifadhiwa kwa nabii. Hii ikiwa na maana ya kwamba nabii miongoni mwa watu wa Mungu, nabii ndiye anayetumika kama kiongozi wa kuwaongoza watu wa Mungu wanaposafiri, iwe safari ya kiroho ama kimwili. Nabii anawaongoza. Kwa nini nabii aongoze? Kwani nabii ni nani hasa? Kitabu cha Samueli wa kwanza sura yenyewe ni ya 9. Huyu nabii ni nani hasa? Samueli wa kwanza, kitabu cha Samueli wa kwanza sura yenyewe ni ya 9, aya tutasoma aya pia ya 9 hapo hapo. Sikiliza neno la Mungu linaposema kuhusiana na nabii. Samueli wa kwanza 9:9 nasema, zamani katika Israeli kama mtu alikwenda kuuliza neno kwa Mungu, angalisema njoo na twende kwa mwonaji, kwa sababu nabii wa sasa alikuwa akiitwa mwonaji. Mwonaji kwa maana ya kwamba nabii ndiyo alikuwa jicho la watu wa Mungu, jicho kutazama mambo yajayo. Mungu katika kitabu cha Isaya sura ya 46 aya ya 9 na 10 anasema yeye Mungu ni Mungu atangazaye mwisho toka mwanzo, mambo ambayo hayajatokea bado anayahubiri. Kwa hiyo Mungu huwatangazia watu wake mambo yajayo, hatari zijazo na mambo yatakavyokuwa katika siku za usoni, ili watu wa Mungu watembee katika blueprint ama ramani hiyo ambayo Mungu amewapatia watu wake. Ndiyo maana ya umuhimu wa nabii kuwepo. Ndiyo maana ya kuwepo nabii. Katika kitabu cha Amosi sura ya 3 aya ya 7 Mungu anasema, hakika Bwana hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri zake. Kwa Mungu anawaongoza watu wake kupitia manabii. Yaani nabii anakuwa ndio anaitwa mouthpiece ama chombo cha kunenea, ndio kinesemeo, ndio kisemeo cha Bwana. Nabii ana kazi hiyo ya kufanya jambo hilo. Siku zote katika kanisa la Mungu, siku zote kwa watu wa Mungu, Mungu atakuwepo na karama hiyo ya unabii kwa ajili ya kuwaongoza watu wake. Hasa katika nyakati fulani fulani Israeli walipoasi, ilionekana kama vile karama hii ya unabii haipo, kulikuwa na ukimya. Na kwa sababu hiyo kukosekana kwa nabii kungepelekea uangamivu. Kwa nini? Kwa sababu nabii ndio jicho la Mungu, ndio jicho la watu wa Mungu. Umuhimu wa karama ya unabii. Kwa nini ni muhimu tuwepo na nabii katikati ya watu wa Mungu? Kitabu cha Mithali sura ya 29. Kwa nini ni muhimu awepo nabii katikati ya watu wa Mungu? Mithali sura yenyewe ni ya 29. Kitabu cha Mithali sura ya 29 nitasoma na aya ya 18. Inasema hivi: mahala popote pasipo na ufunuo watu huacha kujizuia, bali anaheri mtu yule aishikae sheria. Kwa lugha ya Kiingereza ukisoma neno hili King James Version inasema hivi: where there is no vision people perish. Yaani tafsiri yake ingekuwa hivi: pasipo maono watu hupotea.
Yaani pasipokuwa na nabii wa kutoa maono, kwa sababu nabii ni muonaji. Kwa hiyo basi panapokosa maono ni sawa na kwamba hakuna jicho katika kanisa hilo ama katika watu hao, hawana jicho, na hivyo wanatembea gizani. Ndio maana Petro anasema unabii ni kama taa ing'aayo gizani. Unabii ni taa ing'aayo gizani. Hivyo basi katika kanisa la Mungu lazima pawepo na karama hii ya unabii. Kanisa la kweli la Mungu litakuwa na karama ya unabii. Kitabu cha Waefeso, nimesema hii ni semina, kwa hiyo unaandika na daftari, uwe na daftari na kalamu au mahala popote unaandika notes, kwa sababu ni semina. Hili somo ni somo la muhimu hasa katika nyakati hizi, na wakati mwingine tumefanya kosa kutolifundisha, na wakati mwingine tunabatiza watu lakini hatulifundishi, na hivyo wanaoingia kanisani hawalijui somo hili, na matokeo yake watakuwa viongozi wa kanisa hawalijui somo hili. Huko mbele tunakoenda, kanisa letu litakuwa halilijui somo hili. Ni jambo la muhimu ilioje. Ndio maana leo nimeona nishirikiane nanyi somo hili. Waefeso sura ya 4 aya ya 9. Waefeso sura ya 4 aya yenyewe ni ya 9 katika kitabu cha nianze tu aya ya 11 moja kwa moja. Waefeso sura ya 4 niruke moja kwa moja mpaka aya ya 11. Sikiliza neno la Mungu linavyosema. Ndiye aliyeweka wengine kuwa mitume, wengine kuwa manabii. Hizi ni karama sasa za Roho zinatajwa. Ndiye aliyeweka wengine kuwa mitume, wengine kuwa manabii, wengine kuwa wainjilisti, wengine kuwa wachungaji na walimu. Kwa hiyo ukiangalia katika kitabu cha Waefeso sura ya 4 aya 11, karama ya unabii imetajwa kama karama ya pili tu baada ya mitume. Baada ya mitume tunafata karama ya unabii. Hizi karama zote neno la Mungu linasema katika aya ya 12, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu kwa ajili ya kazi ya huduma, ili kwamba mwili wa Kristo upate kujengwa, mpaka sisi sote tutakapofikia umoja katika imani na katika kumjua sana mwana wa Mungu na kuwa watu wazima kwa kufikia kimo cha ukamilifu wa Kristo. Ikiwa mambo hayo yote yatatendeka, jambo lililorekodiwa katika aya ya 14 litathibitika, ili tusiwe tena watoto wachanga tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa mafundisho kwa hila za watu, kwa ujanja, kwa kufuata njia zao za udanganyifu. Umeona kwamba kukiwa na karama ya unabii ndani ya watu wa Mungu, hatuwezi kusukwasukwa na upepo wa mafundisho bandia, mafundisho potovu yaliyoingizwa kwa hila, kwa ujanja. Karama ya unabii ndiyo inayotusaidia kusimama. Na Mungu alikusudia kwamba karama hii itaendelea kuwepo katika kanisa la Mungu mpaka siku za mwisho. Hakukuwa na wakati ambapo ingekoma. Katika Agano la Kale walikuwepo manabii, katika Agano Jipya wapo manabii. Hatuna muda wa kuchunguza, soma mwenyewe katika kitabu cha Matendo ya Mitume utaona manabii walikuwepo, mabinti za Filipo na manabii wengine kama kina soma kitabu hicho utaona manabii wengine wametajwa hapo. Kwa hiyo katika kanisa la Agano la Kale manabii walikuwepo, na katika Agano Jipya manabii watakuwepo, wataendelea kuwepo. Sasa katika siku za mwisho hizi Mungu ameweka kipawa hicho cha karama ya unabii kama ishara ya kuwatambulisha watu wa siku za mwisho. Katika kitabu cha Ufunuo sura ya 17, 12 aya ya 17 anasema kwamba karama hii ya unabii imesalia kuwa kama karama ya kulitambulisha kanisa la Mungu. 12:17 anasema hivi: kisha lile joka, yani shetani, likapatwa na hasira kali kwa ajili ya huyo mwanamke ambaye ni kanisa la Mungu, na likaondoka ili kupigana vita na watoto waliosalia wa huyo mwanamke, yaani wale wazishikao amri za Mungu na kuushika ushuhuda wa Yesu. Kwa hiyo katika nyakati hizi za mwisho kutakuwa na vita. Shetani amekasirikia watu wa Mungu, na watu wa Mungu hawa wanashika amri za Mungu na wana ushuhuda wa Yesu. Sasa Biblia inaendelea kufafanua vizuri ushuhuda wa Yesu ni kitu gani. Ushuhuda wa Yesu ni kitu gani? Katika kitabu cha Ufunuo sura ya 19 aya ya 10 inasema hivi: ndipo nikaanguka kifudifudi miguuni pake ili kumwabudu, lakini yeye akaniambia, usifanye hivyo, mimi pia ni mtumishi mwenzako pamoja na ndugu zako walio na ushuhuda wa Yesu. Mwabudu Mungu, maana ushuhuda wa Yesu ndio roho ya unabii. Kwa hiyo ina maana katika siku za mwisho shetani atawakasirikia watu wa Mungu wanaoshika amri 10 za Mungu, lakini pia wana ushuhuda wa Yesu ambayo tafasiri yake ni roho ya unabii. Wana roho ya unabii. Sasa kwa nini ninaleta somo hili mchana wa leo? Ninaleta somo hili mchana wa leo kwa sababu hatulifundishi ukweli. Imefika mahara hatusemi jambo hili, tunalikariri tu kwa masikio, kuna roho ya unabii, roho ya unabii. Sasa inaonekana hiki ni kipawa cha roho ya unabii, na kwa mujibu wa historia na kanisa letu la Waadventista wa Sabato, kipawa hiki cha roho ya unabii kilidhihirika katika huduma ya dada mmoja aliyekuwa anaitwa Ellen Harmon, na baadaye akaolewa na James White, anaitwa Ellen White. Kwa hiyo kipawa hiki kimedhihirika na ushahidi na ushuhuda wote unadhihirika kwamba dada huyu alikuwa miongoni mwa watu waliokuwa na karama ya unabii. Kupitia dada huyu ndiyo ambapo unaona kanisa la Waadventista wa Sabato lilivyo sasa hivi, kwa sababu ya maono na njozi alizoonyeshwa namna ya kuliunda kanisa hili. Kanisa la Waadventista wa Sabato ni matokeo ya vuguvugu la marejeo la karne ya 19 lililoanzishwa na bwana mmoja alikuwa akiitwa William Miller, na baadaye wafuasi wake wachache kama kiasi cha watu 30 hivi walijiorganize na ndipo wakajiunda katika hawa wanaoitwa Waadventista wa Sabato. Ilipofika mwaka 1863 wakakaa kikao kwa ajili ya kutafuta jina, wataitwa watu gani? Ndipo wakapendekeza kwa sababu ya imani yao wanaoishikilia wataitwa Waadventista wa Sabato. Waadventista maana yake wanaomwamini Yesu Kristo na kuamini kwamba atarudi mara ya pili. Wa Sabato kwa maana ya kwamba wanashika amri za Mungu ikiwemo na Sabato. Hivyo jina lao wakalipendekeza katika kikao cha halmashauri ya mwaka 1863. Kupitia dada huyu ndiyo ambaye aliletewa njozi na mfumo wa kanisa hili litakavyokuwa. Kabla ya hapo, kabla ya njozi ya mfumo, kanisa lilikuwa halina mfumo wowote, walikuwa wapo wapo tu hivi, mpaka Ellen White akaletewa njozi inayoitwa Gospel Order, kuwa na utaratibu katika kuliendesha kanisa, yaani mfumo mzima wa kanisa namna litakavyoendeshwa. Kupitia dada huyu, ilipofika mwaka huo huo 63, alipewa njozi ya kwanza ya afya, namna ambavyo watu wa Mungu wanapaswa kuishi maisha yenye afya, na akafunuliwa kanuni nyingi zinazohusiana na afya. Mambo hayo tunayofundisha hapo, kanuni zote za afya, dada huyu alifunuliwa kabla hata ya sayansi kugundua. Yaani yeye alikuwa mbele kabla ya sayansi. Mungu alikuwa anafunua kwamba katika nyakati za mwisho kutakuwa na hatari za magonjwa, watu wa Mungu kujikinga na magonjwa hayo wafuate kanuni hizi, akafunuliwa. Lakini ni kupitia dada huyu akafunuliwa namna kanisa hili litakavyoendesha taasisi zake, ikiwepo na taasisi za hospitali kama hizi hapa. Kwa hiyo ukiona tunajenga hospitali usidhani ni mambo ya kubuni, yalitoka mbinguni, ni mpango wa mafunuo ya kimbingu. Na kupitia dada huyu akafunuliwa namna kanisa hili linavyopaswa kuendesha taasisi kama mashule na namna litakavyofanya huduma kwa jamii yote. Dada huyu alifunuliwa. Lakini zaidi ya yote, dada huyu alifunuliwa habari za pambano kuu baina ya Kristo na Shetani tokea mbinguni na mpaka hapa duniani, na namna hivyo pambano hili litakavyokwenda na namna litakavyohitimishwa. Huyu dada alifunuliwa. Lakini ni kupitia dada huyu alionyeshwa namna kanisa la Mungu litakavyopita katika zahama kubwa katika nyakati hizi za mwisho. Na ndio maana kiapo hiki sasa kinakutaka ukubaliane kwamba mafunuo hayo yametoka mbinguni, na hiyo ndiyo njia pekee inayolitofautisha kanisa hili la Mungu na makanisa mengine. Makanisa mengine kwa sababu hayana mafunuo haya, hata ulaji wao hawana kanuni za afya, namna ambavyo wanakwenda na madanganyo ya Ibilisi katika nyakati hizi za mwisho, kama ambavyo tumekuwa tukiona katika mikutano hiyo. Nadhani mtumishi wa Mungu amekuwa akiwaonyesha ma DVD namna ambavyo udanganyifu uko juu ya ulimwengu katika nyakati hizi, mafundisho mengine potovu. Mama huyu alionyeshwa. Na ndio maana kanisa la Waadventista wa Sabato unaliona linakuwa pekee, liko peke yake katika msimamo juu ya masuala mengi ya kiimani, kwa sababu tu ya mafundisho yaliyoletwa kupitia mama huyu katika nyakati za mwisho. Sasa kwa sababu Ibilisi analifahamu kwamba jambo hili ndio litakalosimamisha watu wa Mungu katika siku za mwisho, kwa sababu Ibilisi anafahamu kwamba kupitia roho ya unabii watu watasimama, kwamba palipo na maono watu wa Mungu hawezi kuanguka. Unabii, roho ya unabii imekuwa kama daraja, kingo za daraja, kwamba tusiweze kuanguka upande huu wa mto ama upande huu wa mto. Tunabaki kama kanisa tumesimama. Ibilisi anafahamu hilo, analeta uhafifishaji wa watu kutojua masuala ya roho ya unabii. Dada huyu kwa neema aliyopewa na Yesu akafunuliwa mambo yake yote aliyofunuliwa, akaandika vitabu vipatavyo title karibu 80. Lakini na machapisho yake yote kujumlisha yaliyochapishwa kwenye magazeti na mengine peji, yani unaweza ukayakompairi katika title zipatazo zaidi ya 150,000. Ananukuliwa kuwa mwanamke wa kwanza aliyewahi kuandika katika nchi ya Marekani kuliko mwanamke yoyote aliyewahi kuishi, ambaye machapisho yake yameenea sana duniani kwa kusambazwa, ambaye machapisho yake yamesambaa kwa lugha na kutafsiriwa kwa lugha nyingi. Huyu ndiye mwanamke pekee hapa duniani aliyewahi machapisho yake kufasiriwa kwa lugha nyingi duniani hapa. Hata kwa Kiswahili tunayo machapisho hayo.
Sasa kwa nini ninasema haya? Kwa sababu katika nyakati hizi za mwisho Ibilisi anahafifisha imani katika roho ya unabii. Na Ellen White alionyeshwa jambo hilo kwamba lingetokea katika nyakati za mwisho. Sikiliza nikuonyeshe katika kitabu hiki kinaitwa Matukio ya Siku za Mwisho. Anaongelea habari juu ya kupepetwa. Utaanza kusoma tu mambo yanayolihusu kanisa kuanzia sura ya 12. Sikiliza, Ellen White alifunuliwa, huyu dada alifunuliwa kuhusu watu kukataa shuhuda ama maandiko yake. Anasema ukataaji wa shuhuda husababisha uasi. Udanganyifu wa mwisho kabisa wa shetani utakuwa kufanya ushuhuda wa Roho wa Mungu usiwe na mvuto wowote. Mahali pasipo na maono watu huangamia. Nimeinukuru hiyo. Shetani atatenda kazi kwa ustadi sana, kwa njia tofauti tofauti na kupitia mawakala tofauti tofauti, ili kuvuruga ujasiri wa watu wa Mungu kuhusu ushuhuda wa kweli. Ushuhuda wa kweli, yani maandiko yake yanaitwa ushuhuda wa kweli, kwa neno lingine. Adui amefanya juhudi zake zote kuvuruga imani ya watu wetu kuhusu zile shuhuda, yani testimonies. Hivi ndivyo kama shetani alivyokusudia iwe, na wale ambao wamekuwa wakiandaa njia kuwafanya watu wasisikilize maonyo na maongozi ya shuhuda za Roho wa Mungu wataona kuwa wimbi kubwa na la makosa ya namna zote yataingia katika maisha. Ni mpango wa shetani kudhoofisha imani ya watu wa Mungu kuhusu shuhuda, halafu hufuata kuenea mashaka ya maswali muhimu ya imani. Ellen White anaeleza katika siku za mwisho kutakuwa na hatari mbili. Ya kwanza ni kupuuzia shuhuda ama vitabu ama ujumbe wa roho ya unabii. Na ngoja niwaambie, kama kanisa tungeishi kwa mstari na kwa nukta kwa yale ambayo Mungu amelipatia kanisa hili kama hazina, kanisa hili lingekuwa la pekee sana ulimwenguni hapa. Ujumbe wa afya tuliopewa, angalia mavitabu yanayozunguka na wainjilisti juu ya afya. Kama tungeishi katika hayo tuliofunuliwa, watu wote wangekuwa kama yule Malkia wa Sheba, wangesafiri wao wenyewe kwenda Yerusalemu kuangalia ni hekima ya namna gani ambayo Mungu ameweka kwa watu hawa, na wengi wangeliendea kanisa la Mungu kwa sababu tu ya kuishi kufuatana na mpango wa Mungu. Kupitia shuhuda hizi, kama tungeishi sawa sawa na shuhuda hizi, hata effort zisingekuwepo kubwa kubwa za mamilioni namna hii, kwa sababu Biblia imetabiri katika kitabu cha Isaya sura ya 4, sura ya 2, katika siku za mwisho mlima wa nyumba ya Mungu utainuliwa juu kuliko vilima vyote, na watu watauendea makundi makundi wakisema, twendeni kwa nyumba ya Mungu. Yaani watu wenyewe tu wangekuja, wanakuja kwamba haya mafanikio, bila shaka hawa ni watu wa Mungu aliye hai. Kwa namna tu anavyoliongoza kanisa hili na utaratibu wake, hawa ni watu wa Mungu, watu wangefurika hapa. Lakini kwa sababu Ibilisi anafahamu hili, hakuna anayejishughulisha. Hatujishughulishi na kusoma vitabu vya roho ya unabii, hatujishughulishi na kuangalia roho ya unabii inasema nini kuhusiana nyakati hizi za mwisho. Kwa hiyo ni wito wangu kurejea andiko letu leo linasema, waaminini manabii ndivyo mtakavyofanikiwa. Mwaminini Bwana ndivyo. Hebu tulisome tena kitabu cha Mambo ya Nyakati, Mambo ya Nyakati wa kwanza, wa pili, Mambo ya Nyakati wa pili sura ya 20 aya ya 20. Mimi nami ninasimama kama Yehoshafati mbele ya kanisa la Mungu mahala popote ninaposikilikana, nasimama kama Yehoshafati kusema ya kwamba Nyakati wa pili 20 aya ya 20 inasema, Yehoshafati akasimama mbele za Mungu akasema, Nisikilizeni enyi Yuda, mimi nitasema nisikilizeni enyi kanisa la Mungu na watu wa kanisa la Mungu, mwaminini Bwana we Mungu wenu, ndivyo mtakavyothibitika. Waaminini manabii, aminini roho ya unabii. Tuishi kwa doti na kwa mstari kama ambavyo Bwana alilifunulia kanisa hili la mwisho. Sikiliza neno la Mungu kuhusiana na karama ya unabii. Ninapoelekea mwisho mwisho, linasema nini? Unajua Yohana akafunuliwa kuhusiana na swala la karama ya unabii. Anasema kwamba namna ambavyo Mungu analeta ujumbe kwa watu wake. Anasema ufunuo wa Yesu Kristo aliopewa na Mungu Baba waonyeshe watumwa wake manabii mambo ambayo hana budi kwako upesi, naye akatuma kwa mkono wa malaika wake aliyeshuhudia. Sikiliza neno linavyosema, akatuma kwa mkono wa malaika wake ambaye anashuhudia kuhusu kila kitu alichokiona, yaani neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu Kristo. Nimewambia ushuhuda wa Yesu Kristo ndio roho ya unabii. Kwa hiyo malaika analeta kwa mjumbe wake ushuhuda wa Yesu Kristo, na ndiyo maana Ellen White anaita ujumbe wake shuhuda. Sikiliza katika kitabu cha Ufunuo sura ya 22 aya ya 16. Ufunuo sura ya 22 aya yenyewe ni ya 16. Anasema hivi, 22 aya ya 16 anasema, mimi Yesu nimemtuma malaika wangu. Siku zote Mungu atawatuma malaika kushuhudia mambo haya kwa ajili ya makanisa. Mimi ndimi shina na mzao wa Daudi. Yaani Yesu anapotuma ule ushuhuda unaenda makanisani. Ndio maana zinaitwa shuhuda kwa kanisa, ama kwa Kiingereza testimonies for the church. Ndipo tumepata neno la title ya magombo yapatayo 9 ya dada huyu yanaitwa Testimonies for the Church, ushuhuda kwa kanisa. Sasa vitabu hivi havisikikani, havisomwi tena mimbarani kwetu, wala hatufuati chochote kilichomo humu. Na kama hatufuati, Biblia inasema where there is no vision people perish. Na Ibilisi analifahamu hili kama madanganyo ya siku za mwisho. Namba moja atakachofanya ni kuhafifisha watu wasisome roho ya unabii. Akishahafifisha, Ellen White amesema kwa sababu ya muda, namba 2, atainua roho ya ushupavu wa kidini. Utasoma hivyo katika nadhani hii iko ukurasa wa 161. Akishaona kwamba watu sasa hawasomi roho ya unabii, kinachofuatia anainua roho ya ushupavu wa kidini. Namba 2. Namba 3, anainua roho ya anasema imani juu juu, liberalism. Yaani watu wanakuwemo kanisani tu, yani kama wamo hawamo. Yaani wao hawataki makemeo, hawataki maonyo, hawataki kwenda sawa na neno la Mungu, alimradi wapo tu, wanaitwa liberalist ama washupavu wa kidini. Sasa wote hao wana athari kwa kanisa. Washupavu wa kidini wanainuka namna katika nyakati zetu. Hii ngoja nimalizie. Anasema hivi, baada ya watu kutosoma shuhuda, kitakachofuata ni hiki hapa. Halafu hufufua kuenea kwa mashaka ya masuala muhimu ya imani, nguzo za msimamo wetu, halafu kuyaonea mashaka maandiko matakatifu, na ndipo hujongea taratibu kuelekea upotevuni. Yaani kwa sababu ya kukiuka na kukaidi roho ya unabii, anainusha watu ambao watajifanya kama Wasabato, wanalinda taratibu na kanuni za kanisa, washupavu wa kidini. Kwa sababu wewe hujui roho ya unabii inachosema, watakuja na roho ya unabii. Wanakusomea Ellen White amesema, kumbe hakusema. Watu hawatakiwi kula viazi vilivyojipinda. Ellen White amesema. Watu hawatakiwi kuamini juu ya Utatu Mtakatifu. Hamjawasikia hao watu?
Wanakusomea roho ya unabii, wanasema Ellen White hakuamini juu ya Utatu Mtakatifu. Wanasoma kwenye roho ya unabii. Ellen White hakuamini, na Ellen White ameyataja mafundisho hayo chini. Hakuna hekalu mbinguni. Watakusomea roho ya unabii. Mafundisho, mafundisho, na ndivyo taratibu watu wana side track, yani wanaenda kando, wanaacha kanisa la Mungu. Wengi leo wameliacha kanisa kwa kisingizio cha roho ya unabii. Kwa nini? Kwa sababu hawaelewi roho ya unabii, hawaelewi inasema nini. Kwani nyie hapa si ni mashahidi? Wakati nimekuja kulikuwa na wimbi kubwa la watu, hata tulikuwa tunaenda kuwashuhudia pale Lumala. Wamekuwa washupavu, na ukikutana nao wakavu kama milima ya Gilboa isipokuwa na umande wala mvua. Yaani ukiliacha kanisa hili unakosa mpaka mafuta ya Roho Mtakatifu. Kumbe mafuta ya Roho Mtakatifu Bwana huwa yanaathiri mpaka mwili, unakuwa laini laini. Ukiliacha kanisa la Mungu unakuwa mkavu kwa sababu wanafata mafundisho ambayo hakusema. Wanakula ugali kwa chumvi, wakidai wanafata roho ya unabii. Yeye anakula ugali tu na chumvi, anakuwa na mkavu, afya imekauka, ngozi imekauka. Tuliwakuta hapa. Umuhimu wa kusoma roho ya unabii. Hivyo nazidi kupaza mbiu na kuliita kanisa turejee katika msingi yetu, tutembee katika njia ambayo Bwana alitupatia, tusimame kwa ajili ya mafundisho mengi yaliyonenwa katika roho ya unabii yanatokea katika nyakati zetu, na tusiposimama imara tutaanguka kwa sababu hatukujua. Na itakuwa jambo la ajabu kama wana wa Israeli waliokuwa na hazina yote ya manabii, mpaka Yesu alipokuja akawalalamikia akisema, "Ee Yerusalemu, ee Yerusalemu, uwauae manabii, ni mara ngapi nimejitahidi kuwakusanya kama vile kuku awakusanyavyo vifaranga vyake, lakini hamkutaka." Mungu analikusanya kanisa hili chini ya mafundisho ya roho ya unabii, lakini hatukutaka. Mpaka leo tunahangaika na ujumbe wa afya, hatujui roho ya unabii inasema nini kuhusu kanuni za afya. Hatujui roho ya unabii inasema nini kuhusu kanisa la Mungu, kuhusu mavazi, kuhusu mtindo wa maisha ya Kikristo. Mchana wa leo ninaliita kanisa la Mungu. Bwana amenivuvia na kunionyesha kwamba sema maneno haya ili kwamba watu warejee katika mapito ya zamani. Na Bwana awabariki wale ambao watasimama imara wakijenga msingi wao juu ya yale ambayo Bwana alituita kwayo kwa mafundisho ya roho ya unabii. Na ninaamini kwa somo hili la leo, mimi sina deni leo hata tukiwaapisha wabatizwa. Je, unaamini kwamba karama ya unabii ni ishara ya kulitambua kanisa la waliosalia wa siku za mwisho? Watajibu kwa imani na kwa nguvu zote, ndiyo ninaamini. Bwana awabariki sana katika jina la Yesu, amina. Hii jamani ilikuwa ni semina tu, haikuwa hubiri. Na kwa sababu hiyo semina ina wito, wito wa kusimama katika mapito ya zamani. Nasema tutarejea. Kuna kipindi hiki kitabu kinaitwa Matukio ya Siku za Mwisho kiligawiwa sana na kusambazwa. Najua watu mnavyo majumbani, naomba niwaite tena kwa roho ya unabii. Kanisa kwa kuona hivyo lilianzisha mpango wa waaminini manabii, kusoma sura moja kila siku. Nami ninawaita mchana wa leo turejee katika yale ambayo Mungu ametufunulia, na katika nyakati hizi za mwisho tutasimama. Wale wanaosema kwa kweli ninaona Mungu ananikereketa kusimama imara, siku zinaisha, nione Mungu aliniagiza kutembea katika mapito gani, nitembee katika hayo, na nitayasoma maandiko haya na nitasoma vitabu hivi vimepigwa vumbi, nitakung'uta mavumbi, nitasonga mbele. Simama tuombe kwa Bwana atushikilie tunapoishi katika nyakati hizi za mwisho. Wewe simama tu. Na kwa kweli nataka tufanye commitment kubwa ya kusimama kwa Bwana, turejee katika mapito ya zamani. Na tusipofanya hivyo, nyakati tunazoishi nazo ni nyakati za hatari, hatutaweza kusimama. Na ikiwa ni dhati yako, fumba macho tunapoomba na kujikabidhi kwa Bwana. Baba wa mbinguni, hakika umefanya yote ambayo ungefanya kwa ajili ya kanisa lako katika nyakati za mwisho.
Ulitutarajia mengi sana Bwana, lakini tumefanya kidogo sana. Baba wa mbinguni, utusamehe. Tunaomba utushike mkono kama Petro aliyekuwa nazama ukamuinua. Inua kanisa lako Bwana katika nyakati hizi za mwisho. Tusimamie Bwana, turudi katika yale ambayo ulikusudia tutembee kwayo katika nyakati za mwisho, ili udhihirishie ulimwengu ya kwamba unalo kanisa lako la watakatifu waliosalia wa siku za mwisho, wazishikao amri za Mungu na kuwa na imani ya Yesu. Tusimamishe Bwana, tusiwe wasemaji tu, bali watendaji wa neno. Asante kwa kuwa utalibariki kanisa hili na kulisimamisha Bwana katika mafundisho. Lakini Bwana, twajiweka wakfu kwa ajili ya kufungwa kwa historia ya ulimwengu huu. Tutumie kama maaskari wa msalaba unapoikamilisha historia ya kurudi kwako hivi karibuni. Neema yako iwe pamoja nasi. Bariki mikutano yetu inayoelekea ukingoni. Wale wanaojiunga na kweli zako Bwana na kumpokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, tuwaweka mikononi mwako Bwana, uwasimamie. Lisimamie kanisa lako Bwana, katika jina la Yesu, amina.
Naam, niwashukuru sana kwa kutoa muda wenu katika masaa haya ya ibada kuu. Na mchana wa leo tutakuwa tunahitimisha hivyo ibada ya leo, na tukutane kule saa 10, no, saa 9 pale kwenye viwanja vile vya mahubiri. Lakini kwa sasa tunaenda kwenye zoezi la kuwapa kiapo wale ambao wanaenda kubatizwa. Kwa hiyo tuketi kama tulivyoketi. Hii huduma ni ya muhimu sana, ni vizuri washiriki wote tukaishuhudia, kwa sababu hawa ndio waumini ambao wanaingia ndani ya kanisa. Hivyo basi tutaenda kusoma majina yao na watakuja hapa mbele kwa ajili ya kufanyiwa kiapo cha ubatizo.